Habari yako kwanza.
Safi.
Tupeane pole wote kwa sababu ni timu ya taifa, tumepoteza dakika za jioni. Nataka kujua mtazamo wako binafsi. Mechi umeitazamaje na kipi hasa umekiona kilikuwa kimetukinai leo kwa Kongo mpaka tumefunga goli mbili?
Kwanza ninachoweza kusema ya kwamba hii haikuwa mechi ya fainali. Kwa hiyo kupoteza mechi ya leo kusitukatishe tamaa wa Tanzania ya kwamba tumeumaliza mwendo kwenye kuwania kufuzu AFCON. Bado tunayo nafasi kubwa ya kufuzu AFCON ya 2025 pale Morocco. Waliopanga kuwania kufuzu waliweka mechi sita. Waliamini na walifahamu ya kwamba katika mechi sita hizo kuna ambaye utashinda, kuna ambaye utafungwa na kuna ambaye utatoka sare na kuna ambaye utapata matokeo ya kufurahisha na mengine ya kuhuzunisha. Kwa hiyo tuliyoyapata leo ni moja kati ya matokeo ambayo yapo kwenye kuwania kufuzu. Kuwania kufuzu kwa AFCON ama michuano yote ile huwa ni mchakato. Kwenye mchakato kuna kuanguka, unaamka, unajikung'uta, unaendelea na safari. Leo tumepoteza dhidi ya Kongo. Hakuna wa kumlaumu kwa sababu tumefungwa kama taifa na tumefungwa na timu ambayo kiuhalisia imetuzidi na wana ubora mkubwa dhidi yetu. Lakini nini tunapaswa kuondoka nacho hii leo kama taifa, kama Tanzania, ya kwamba still tunayo nafasi. Tuna katika mechi sita za kuwania kufuzu AFCON tumecheza mechi nne, tumeshinda moja, sare moja, tumefungwa mechi mbili. Na tena tumefungwa na mpinzani mmoja. Unapata a very clear picture kwamba katika kundi letu lenye timu nne, lenye timu tatu, mpinzani mmoja ndio ambaye ametuzidi ubora kwa kiasi kikubwa, ambaye ni Kongo. Hawa wengine tunao uwezo wa kubishana nao. Ndio maana tuna pointi moja kwa Ethiopia, tuna pointi tatu kwa Guinea. Tafsiri yake ni kwamba mbabe wetu kwenye kundi letu tayari tumeshamalizana naye. Tumebaki na watu ambao tunaamini kabisa kifikra ni watu ambao tunaamudu, kwa maana Ethiopia pamoja na Guinea. Kwa hiyo Watanzania tusitumie muda mwingi kujilaumu tumefungwaje, tumepotezaje. Ni ukweli usio na kificho ya kwamba aliyetufunga hajatuonea, yani hatujapigwa na mnyonge. Yes, mjadala ungekuwa hapo kama tungepigwa na farafara, yes, lakini tumefungwa na mbabe Kongo. Nani asemjua? Ni semi finalist ya AFCON iliyopita. Kwa hiyo ni mtu ambaye alistahili kupata ushindi mbele yetu kutokana na ubora aliyokuwa naye. Sasa huyu tumeshamalizana naye, huyu hatudaiani naye chochote. Ameokota kwetu sita, tumeshindwa kuchukua kwake hata alama moja, huyo tunaachana naye. Nguvu yetu kama taifa, nguvu yetu kama Watanzania ni namna gani tunakwenda kumvaa Ethiopia, namna gani tunakwenda kumvaa Guinea. Hawa wawili ndio ambao wana tiketi yetu ya kwenda AFCON. Kwa hiyo mimi ni waase wa Tanzania. Inawezekana ikaja mijadala mingi hapa ya kutukatisha tamaa na kutuvunja moyo, kana kwamba hii ilikuwa fainali, hii ilikuwa ni mechi ya mwisho na hatuna tena nafasi. Ukweli ni kwamba tunayo nafasi katika mechi mbili. Haya ya maji yameshamwagika, tusihangaike tena kuyazoa. Sisi tujikite zaidi kwenye kuchimba maji mengine ambayo yako freshi dhidi ya Ethiopia pamoja na Guinea. Kwa hiyo isitokee mijadala ya kuanza kulaumiana, ya kuanza kutupiana maneno, ya kuanza kuona nani kakosea, nani kapatia, kitu gani kifanyike. Hili tuachane nalo. Hata tukijadili vizuri kiasi gani dhidi ya Kongo, hatuna tena mechi dhidi ya Kongo. Tuanze kujadili na kujipanga na kuhamasishana kuelekea mechi dhidi ya Ethiopia na mechi dhidi ya Guinea. Mimi imani yangu nanambia kwamba bado tunayo nafasi kubwa ya kufuzu AFCON kwa namna yoyote ile. Hata Guinea atakishinda michezo yake yote iliyobakia, kwa maana Ethiopia na Kongo, bado sisi tuna nafasi dhidi yake kama tukishinda michezo yetu yote miwili iliyosalia.
Ethiopia na Kongo. Kama tu, imani yangu inaniambia kwa sababu Guinea ndo anatufuatilia kwa karibu sana kwenye kundi hili vibaya mno.
Nimeongea vizuri lakini eh? Endelea.